Swahili. Hey, from South Africa. Hey, Uluwaji. Hey, you know Salim Mtango?
Yes, I know very well.
It's going to be a tough game, eh? Okay.
Not too much tough game.
Let's see your weight there.
Haya.
61.05.
Salim Mtango 61.9. 61.5. Salim Mtango
Kilo 61.09.
61.09. Pambano lipo?
Lipo.
Face off kidogo kwanza. Before that, kabla ya, can you face that camera? Tazama angalia camera. I want you to tell Tanzanians you are going to fight Tanzania favorite. They call him Messi of boxing. What's your take on that? Are you going to beat this guy?
I believe myself, so I'm not coming here to play. I'm coming here to teach him boxing.
You know anything about him?
Yeah, I know very well. He's the hardest guy in the world. My words, I love his skill.
Mtango anasema anakufahamu na wala hakuogopi na anahakikisha atakupiga. Watanzania wanakuangalia kupitia TV ambayo haina chenga kabisa HD. Unawaambia nini vijana wa Tanzania na Tanga ambapo wewe ni kipenzi chao?
Mimi naambia Tanzania ni furaha yetu. Sasa kulala tu haina sana. Sana, anaogopa sana Tanzania.
He said that you're too soft. If you manage to succeed. Dave Brown. Haya basi, enough. Pambano lipo. Geuka kwenye kamera, nyosha mikono. Haya, shukrani sana. Namuona Master Hamisi Mwakinyo akiwa meneja wa Tanga. Baada hajafika? Sawa. Ngapi hizo? Safi kabisa. Sasa mpinzani wa Loren hapa yuko wapi?
Mpinzani wake alitakiwa afike jana, lakini kuna shida kidogo ya ndege, kwa hiyo anaingia leo mchana.
Akiingia mpinzani wake atapima uzito kama kawaida.
Atapima, lakini kuna masaa ambayo promoter tulishamwagiza. Kwa hiyo hayo masaa akivuka, maana yake mpambano kesho hautakuwepo.
Sawa, masaa ambayo mpinzani wa Loren anatakiwa kufika, yakifika kabla tujamaliza hapa tutaweza kufahamishana. Messi wa ngumi wa Tanzania, Salim Mtango.